Ongeza. Mombasa kuongeza.
Haya, sasa yeye amenichongea na mimi nimemchongea. Maanake sasa hizo lugha huenda zikaleta balaa kwingine, na mimi wacha niseme, ikiwa ni moja, naona amelenga wawili hapa, kaka watatu haya. Usije uniambie nikusaidie kisha shauri zako. Ndugu zangu watu wa Bura, waheshimiwa wenzangu, salamu alaykum. Hamjambo. Kwa majina anaitwa Mheshimiwa Sharif, mbunge wa Lamu Mashariki. Mimi ni jirani yenu, mimi ni ndugu yenu, na nina furaha kubwa leo kufika hapa kwenu, ikiwa ni mara yangu ya kwanza, kwa sababu huwa natumia njia hii kwenda Lamu, lakini huwa siingii ndani Bura huko, napita Garsen, naenda Witu, naenda Mpeketoni, narudi kwetu Lamu. Lakini mtanisamehe kwa kuwa sijaja hapa, lakini leo nimefurahi, nimekuja. Na naamini pakubwa kuja kwangu leo hapa ni kwa sababu ya mbunge wenu ambaye ni rafiki yangu mkubwa. Tumekuwa naye bungeni kuanzia 2013 hadi leo. Na nina imani kutokana na uongozi na siasa, si rahisi mtu kuchaguliwa mara mbili. Urongo kweli? Hususan katika maeneo yetu haya ya Lamu, Tana River, unapomwona mtu amechaguliwa mara ya pili, basi jua kuna mambo ambayo ameyafanya mazuri kwa watu wake. Na ningependa kumpongeza Mheshimiwa Ali Wario kwa hilo, ambapo kama chama nilivyosema, yeye ni zaidi ya mara mbili. Ndugu zangu watu wa Bura, leo tuko hapa tukiwa waheshimiwa kutoka Pwani mbele yenu kwa malengo makubwa zaidi ya kutaka kuzungumza nanyi kuhusiana na uongozi na siasa zetu za Kenya. Kwa siku nyingi sana tukiwa kama viongozi kutoka Pwani ama jamii ya Pwani, tumekuwa tuko kwenye siasa na tuko kwenye uongozi, lakini tuna malalamiko chungu mzima. Urongo kweli? Hatuna malalamiko. Tumekuwa katika siasa, tumekuwa katika uongozi, tumekuwa na viongozi tofauti, tumekuwa na wanasiasa tofauti, lakini bado tukizungumza masala ya Pwani, twazungumza bado tuko na matatizo, twahitaji kuyatatua matatizo yetu. Lakini ndugu zangu, hakuna njia ya kutatua matatizo yetu bila ya ushirikiano, ikiwa ndilo jambo la kwanza na ajenda ya kwanza ya tunahitaji tuifanye. Na ndiposa leo watuona leo tuko hapa pamoja tukiwa kama wajumbe, tumekuja kuzungumza nanyi ili nanyi muwe kitu kimoja, mkishikana na mbunge wenu, tukiandamana na yale mambo ambayo tunayahitaji kwa serikali hii, tunahitaji katika ulimwengu huu. Ndugu zangu watu wa Bura, ni wakati mwafaka hivi sasa kusema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Na kama nilivyosema, njia peke yake kuganga yajayo ni kushirikiana kwa umoja wetu kuhakikisha kwamba ni matatizo gani ambayo tuko nayo tuweze kusimama kama ndugu, kama marafiki, kama majirani kuweza kupambana nayo na kuyatatua, ili vizazi vijavyo, watoto ambao twawalea hivi sasa, wasije kutulaumu na kusoma historia mbaya kuhusu sisi, kama vile sisi leo tunavyosoma historia mbaya kuhusu ndugu zetu waliotutangulia. Ndugu zangu, serikali yetu ya Kenya, sisi tunaiunga mkono pakubwa serikali na tunafanya kazi nao pamoja. Nataka mlifahamu hili, lakini madhumuni na malengo yetu ya kuiunga serikali mkono na kufanya nao kazi pamoja, tuna imani pakubwa zile ajenda ambazo tuko Kubwa zitaweza kufanikishwa na kufaulisha kwa njia hii ambayo tunatembea. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, Waswahili wasema akufaaye kwa dhiki ndiye. Na sitaki kuwaficha ndugu zangu, hivi sasa tunavyozungumza, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Mheshimiwa William Ruto ndio marafiki yetu wakubwa, tukiwa kama waheshimiwa wa Pwani ambao tumekubaliana kutembea na wao ili kuwasaidia wapwani kwa njia zote zile ambazo mnataka, kwa matatizo ya ardhi, kwa matatizo ya uchumi na kadhalika. Mimi nataka niwahakikishieni ndugu zangu watu wa Tana River, tuweni na umoja ili kuweza kufaulisha haya. Tuacheni porojo zile ambazo watu wazizungumza, masala ya kulaumiana hapa na pale. Nataka nitumie fursa hii pengine kukejeli mambo fulani ambayo yanafanywa na baadhi ya viongozi ambao wamepita, kama eneo langu la Lamu County. Ni hivi jana na juzi nasoma taarifa ya kwamba walioshindwa katika uchaguzi wa 2017 waanza kulaumu walioko kwenye uchaguzi, walioko kwenye uongozi wa Lamu County saa hizi kwamba wao walikuwa ni bora zaidi kuliko wale ambao wako sasa. Nataka kutumia fursa hii kumwambia former governor wa Lamu County, ndugu zangu, ingawaje si mahali pake, lakini mambo mengine tukiwa kama viongozi tunahitaji kuyazungumza. Kulaumu sekta ya health ya Lamu County, na ilhali saa hizi sekta ya health ya Lamu County ni bora maradufu kuliko wakati alipokuwa yeye. Mwache gavana aliyoko saa hizi afanye kazi yake, na mikakati alionayo ni mikubwa. Saa hizi nataka kusema with a proud, ndugu zangu watu wa Tana River, Lamu County kupitia kwa gavana tumeweza kuweka budget ya kuhakikisha familia 2,000 zimelipiwa NHIF kwa masala ya kuweza kuwasaidia masala ya health na mengineo na mengineo. Kwa haya machache ndugu zangu, asanteni na Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa Mudhama kutoka Lamu, mpigieni makofi Mheshimiwa Mudhama. Dakika jamani, kidogo kidogo tuwahi na kule kwingine.
Asante sana mwongozaji wa ratiba. Ndugu zangu Waislamu, asalamu alaykum. Na wale ambao ni Wakristo, Bwana asifiwe. Nataka kuchukua fursa hii kumshukuru kiongozi wetu Mheshimiwa Dori kwa kutengeneza mkutano huu wakiwa pamoja na Mheshimiwa Ali wa Amni Bwana Wario ambaye ni mbunge wenu hapa Bura. Pia nataka kutambua senator na MCA ambaye ameweza kuongea na sisi na viongozi ambao wako hapa siku hii ya leo. Nataka pia kutambua uwepo wa vijana. Mupo vijana? Vijana? Sisi tumekuja kama viongozi wenu ambao muweza kutuchagua katika sehemu hii ya Pwani, na tumekuja kwa minajili na nia ya kuambia kwamba tuko pamoja kama viongozi, kwa sababu tunataka kuunganisha wakaaji wa Pwani wote kwa ujumla wawe kitu kimoja, ili tuweze kutengeneza maisha yetu ya baadaye, maisha yetu yawe ya kisiasa ya mwaka wa 2022 na hata hizi miaka ambayo tuko nazo hapa na matatizo ambayo tumekuwa nayo katika sehemu ya Pwani, tuweze kupata mbinu kama viongozi tukiwa tumeshikana na nyinyi kuweza kutoa utaratibu ambao utatoa suluhu ya kuleta maisha yetu mabadiliko mazuri katika maisha yetu. Hayo ndio madhumuni yetu makubwa, na tumekuja kuungana na Mheshimiwa Wario katika shughuli yake ya leo ya kuleta vijana pamoja. Na nataka kidogo vijana mnisikize hapa. Ishara hii ambayo tumekuja kuonyesha, mtumie senti hizo na mtumie wakati huu muweze kuwa kitu kimoja, muweze kufanya miradi ambayo itawasaidia nyinyi. Tunajua kuna changamoto nyingi katika sehemu hizi zetu za Pwani, Lakini mkitumia fursa hiyo kwa njia nzuri, na tutazidi kuja mahali hapa na muungano huu wetu utazidi kukua kila siku baada ya siku, mtaweza kuinua maisha yenu na pia mtaweza kuweza kuinua maisha ya jamii zenu na mtaweza kuinua sehemu hii ya Bura constituency isonge mbele na tuweze kuwa kitu kimoja. Nikimalizia, mimi natoka sehemu ya Lamu Magharibi, hivyo ni kumaanisha nimeanzia Witu, nikaenda sehemu ya Mkunumbi, Mpeketoni, Kindi mpaka Lamu Town na Manda. Hiyo yote ndiyo sehemu inaitwa Lamu West. Na kuna ndugu zenu mahali pale, kuna ushirikiano wa Lamu Magharibi na Lamu County na Tana River. Ni ushirikiano, ni jambo la muhimu. Tuweni na ushirikiano mzuri. Na mimi nikiwa mmoja wa wale viongozi wamechaguliwa sehemu hii, ninataka kuhakikishia kwamba tutaendelea kuishi vizuri. Wale ambao ni wafugaji, ambao wakati wa kiangazi mnaleta ng'ombe zenu pale, tutaishi vizuri. Na wale ndugu zetu wakileta hapa, tuendelee kuishi vizuri. Na mimi najua tunakuwa na changamoto hata ya wakati ya kiangazi, hata maji. Kwa hivyo katika program zile ambazo tunaweka kuleta katika motion kwa bunge, tutaweza kuangalia ni vipi sisi kama viongozi wa sehemu hii tunaweza kupata demu kubwa ya maji katika hapa Tana River ama pale sehemu ya Kipini ama sehemu ya Witu, ili tuweze kuwa na damu kubwa ambayo itakuwa inatoa maji, inatusaidia huku na inatusaidia kule, ili tuweze kuinua maisha yetu. Lakini hii haiwezekani kama hamutaunga viongozi wenu mkono. Manake viongozi wenu ndio wanatuvuta kwenu na sisi tunakaribia. Kwa hivyo muwasupport na sisi tuwasupport, tuwe kitu kimoja na Mwenyezi Mungu atufanikishe katika kila jambo.